Bondia Karim H Saidi au Karim Mandonga Januari 14 atakuwa nchini Kenya kwa ajili ya pambano lake la kimataifa, niweze kusema hivyo, katika pambano ambalo limeandaliwa na chama cha ngumi huko nchini Kenya. Amethibitisha hilo bondia Karim Mandonga alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari, lakini pia kumekuwa na posti ambayo imetoka katika chama cha ngumi cha huko nchini Kenya akithibitisha uwepo wa bondia huyo Karim H Saidi au Karim Mandonga kunako Januari 14, 2023 ambapo atapanda ulingoni huko nchini Kenya.
Kwanza nalipokea vizuri, alafu Watanzania wote wakawa wakijua Mandonga mtu kazi. Mwezi wa kwanza tarehe 14, oya, rais wa Kenya ananipokea, naenda kupigana pambano Kenya. Yaani mkataba umekuja leo na nasaini kesho, ina maana tarehe 14 mwezi wa kwanza naenda Kenya. Hiyo ngumi itazaliwa mpya.
Mandonga, mwisho kabisa
Itazaliwa upya kwa sababu kuna ngumi za Urusi, kuna ngumi ya Vietnam. Haijashuka BAKATA imefanya kazi leo.
baada ya Perez Perez utakuja ngumi aina gani?
Yaani baada ya Perez Watanzania wavute subira, wataisikia ngumi gani inayokuja. Ina maana sasa hivi imewekwa kikazi yako, naijua hiyo. Yaani huyu sio poa, ni mtu namkubali, ni msanii wangu wa kweli, yaani namkubali sio poa.
Kula ushibe Mandonga.
Kazi yako
Mandonga amekula ameshiba.
ya huyu ni msanii wangu.
Amekula ameshiba. Umekula?
Huyu nimekula nimeshiba, kazi yangu.
Na kazi yako imekuwa ngumu. Nani nimeiona?
Kwa hiyo huyu sio mchumba wangu. Nikwambie huyu sio mchumba wangu. Huyu ni sister wangu ambayo yuko katika brandi ya taifa la Tanzania. Huyu ni mwanamuziki anaitwa Mwajuma cha Upepo. Habari ya mjini hiyo.
Mwajuma anasema wewe yeye ni pisi yako.
Sio kwa ubaya.
Yaani kwa hivi nikiwa kwenye kazi, mke wangu namjua hapa. Ah, yuko hapa. Hayuko hapa eh. Mara nakaa nyumbani anadaka. Sasa huyu sawa na mfanyakazi mwenzangu. Napopanga mipango na mfanyakazi mwenzangu, mke wangu inamhusu. Basi Mandonga mtu kazi, Mwajuma cha Upepo. Kazi yangu ngumu, naijua hiyo.
Asante sana.
Shabani Kaoneka kama hajaleta mjini. Shabani Kaoneka Kilasa nimemtoa kijijini nimemleta mjini. Na ndio maana kafeli, sikiliza. Kunipiga kanipiga. Ila kosa alofeli. Baada ya kunidharau mtu mtoa mjini. Aliacha ngumi yule Shabani Kaoneka. Kapigwa na Selemani Kidunda, kasema apigani ngumi tena, anaenda kulea familia. Yeye mwanamama yule. Yule ni mtoto wa kiume. Lakini kaenda kulea familia. Nimemtoa porini Mbagala huko. Nikamrudisha kwenye ngumi. Baada ya kunishinda kunipiga mimi, haitakiwa ongee maneno ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Nimempiga Mandonga, naomba sasa hivi bondia yote atoke mbele hivi na hivi na hivi. Mapromoto angenisikia. Ila akakosea, analalamika. Hata hii asingeshinda kwa sababu angeshinda bado angelalamika. Sio malaria anakuelekea anakufa. Yule sio Alibaba bwana, anaitwa Ali Mama. Kwani jana sikala kibao yule? Kwani nimembahatisha mimi? Ndio nimemwelekeza na leo nakupiga tena. Sio kibao tu. Hasa kama anataka yule Saidi Mbelwa muuza chipsi anasemaje? Naona blandi tena ushakuwa wote waone kwa sababu gani? Bondia akipigwa kimoja ashindwa kuongea. Wewe mwana bondia gani yule? Anaambiwa akila kujua. Wewe Saidi Mbelwa uliambiwa bwana Karim Mandonga mtu kazi ana ngumi ya ndoige. Na leo kakupiga unasemaje? Onyesheni mimi kwanza nipumzike dakika 10. Wewe bondia huyo. Bondia kubali. Bwana ile appreciate kwenye taifa zima la Tanzania. Yaani ile saluti nikiamini jeshi linaongoza taifa la Tanzania. Mandonga si mwanajeshi ila naitii nchi yangu ya Tanzania. Kwa hiyo nikatoa saluti kwa wananchi wote wanaoangalia ngumi kwenye vingamuzi, wanaoangalia ngumi uwanjani na waandishi wa habari na wote waliobakia. Nimetoa saluti kwenye nchi hii. Mimi sio mwaka tu, namaliza mwaka.
Ni bondia Karim H Saidi au Karim Mandonga akithibitisha kuwepo nchini Kenya katika pambano lake litakofanyika Januari 14, 2023 katika pambano ambalo limeandaliwa na chama cha ngumi huko nchini Kenya. Na yeye mwenyewe amethibitisha hapo kama ulivyoweza kumsikia juu ya kuweza kwenda katika harakati za kutia saini mkataba ambao utamwezesha kupigana nchini humo, akisema watu wa Kenya waweze kumpokea vizuri huko nchini Kenya. Kumbuka bondia huyu amepigana mapambano kadha kadha. Pambano ambalo lililomtambulisha ni lile alilopigwa na bondia Magambo Christopher, alipigwa kwa KO ya raundi ya kwanza tu katika pambano lililokuwa na raundi 6. Ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2022, na pambano hili nasema lilimtambulisha bondia Karim Mandonga kwa kuwa ni bondia ambaye anasifika kwa tambo, Alitamba kweli kweli kuelekea katika pambano hili dhidi ya Magambo Christopher, lakini mwisho wa siku akaja kupokea kichapo cha KO ya raundi ya kwanza kabisa. Lakini pia alishacheza na bondia Shaban Kaoneka ambapo pia matokeo alipigwa, lakini kabla ya kupigwa bondia Karim H Said au Karim Mandonga kama kawaida yake alitamba kuelekea katika pambano hilo. Pambano lake la hivi karibuni ni lile alilocheza na bondia Saidi Mberwa, ambapo kama unakumbuka pambano hili bondia Karim Mandonga alishinda katika pambano hili kwa TKO ya raundi ya 6 katika pambano lilikuwa na raundi ya 6, pambano lililofanyika tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2022. Pambano la hivi karibuni la tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka huu 2022, pia bondia Karim Mandonga alishinda dhidi ya bondia Alibaba Tarimo, pambano lililofanyika kule mkoani Arusha. Bondia Karim Mandonga amekuwa na maneno kweli kweli hivi karibuni, tukukikia taarifa hapa kupitia katika 1news Tz akimtaka bondia Hassan Mwakinyo aweze kuchapana naye, lakini si mara ya kwanza kwa bondia huyu Karim H Said au Karim Mandonga kumrushia maneno bondia Hassan Mwakinyo, japokuwa Hassan Mwakinyo hajawahi kumjibu, na Karim Mandonga bado anaendelea kumtaka bondia Hassan Mwakinyo aweze kupigana naye. Kwa hiyo ndio hivyo, atakwenda nchini Kenya kwa ajili ya pambano lake hilo. Bila shaka litakuwa ni pambano la kimataifa litakofanyika huko nchini Kenya, akisema amepokea mwaliko kutoka huko nchini Kenya katika chama cha ngumi cha huko nchini Kenya kwa ajili ya pambano hilo litakofanyika Januari 14. Sasa nini mtazamo wako na maoni yako juu ya kile ambacho amekizungumza bondia Karim Mandonga kwamba kwa sasa anaelekea nchini Kenya kwa ajili ya pambano lake? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini na description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.
Kwanza nalipokea vizuri, alafu Watanzania wote wakao kijua Mandonga mtu kazi. Mwezi wa kwanza tarehe 14, oya, rais wa Kenya ananipokea, naenda kupigana pambano Kenya. Yaani mkataba umekuja leo na nasaini kesho, ina maana tarehe 14 mwezi wa kwanza naenda Kenya. Hiyo ngumi itazaliwa mpya.
Mandonga, mwisho kabisa kuna
Itazaliwa mpya kwa sababu kuna ngumi za Urusi, kuna ngumi ya Vietnam. Haijashuka BAKATA imefanya kazi leo.
baada ya Perez Perez utakuja ngumi aina gani?
Yaani baada ya Perez Perez Watanzania wavute subira, wataisikia ngumi gani inayokuja. Ina maana sasa hivi imewekwa kipasi yako naijua hiyo.
Pisi yake
Yaani huyu sio poa, ni mtu namkubali, ni msanii wangu wa kweli, yaani namkubali sio poa.
Kula ushibe Mandonga.
Kazi yako
Mandonga amekula ameshiba.
ya huyu ni msanii wangu.
Amekula ameshiba. Umekula na kazi yako imekuwa ngumu.
Huyu nimekula nimeshiba, kazi yako.
Na nimeiona.
Kwa hiyo huyu sio mchumba wangu.
Mandonga, unajua mnatuchanganya.
Nikwambie huyu sio mchumba wangu. Huyu ni sister wangu ambayo yuko katika brandi ya taifa la Tanzania. Huyu ni mwanamuziki anaitwa Mwajuma cha Upepo. Habari ya mjini hiyo.
Mwajuma anasema wewe yeye ni pisi yako.
Sio kwa ubaya.
Yaani kwa hivi nikiwa kwenye kazi, mke wangu namjua hapa. Ah, yuko hapa. Hayuko hapa eh. Mara nakaa nyumbani na dadaka. Sasa huyu sawa na mfanyakazi mwenzangu. Napopanga mipango na mfanyakazi mwenzangu, mke wangu inamhusu. Basi Mandonga mtu kazi, Mwajuma cha Upepo. Kazi yangu ngumu, naijua hiyo.
Kula ushibe.